Na wale pena wamenipeleka kotini ni wale wengi walikuwa upande ule. Sasa ulikuwa upande ule na unakuja hapa kuitisha kiti by force, urutirwo ku, utolewe wapi? Eh? Si sasa mimi nilikuja kwa wananchi nikauza sera zangu. Wakaagree na sera zangu. Wakaamuka kila mtu kutoka kwa nyumba yake. Kura over 400,000 mkanipigia na hamukutoka kwa nyumba moja. Si kila mtu alitoka kwake akaenda akanipigia. Sasa wale mlisema sera zao hazijatosha, mbona wafikiri sasa watakuja kunidiktetia nitaweka nani? Mimi kisheria siwezi kupatia, sheria inasema minister wa county ni 10. Yaani siwezi enda juu ya 10. Si ndio hiyo? Na sasa, na hapa nataka munisikize vizuri. Out of ministers 10 yenye nimepatiwa na sheria, county yangu ya Nakuru iko na constituency 11. Sawa sawa? Sasa mimi in my little wisdom, kwa ile wisdom kidogo niko nayo, nikasema ile usawa ya kweli, ili hakuna mahali watu watalia, ni kila constituency na ipee waziri mmoja. Na kwa sababu constituency ni 11 na waziri niko na 10, basi yenye itakosa waziri ni ile nimeshapatia deputy governor.
Kuna watu ambao sijui kama waliumbwa na nini. Can you imagine? Governor ameanza kule kwingine kumeanza, masisi wetu na bwana Kihagi yuko hapa, alichaguliwa. Alichaguliwa waziri katika serikali ya county wa kushirikia mashamba. Mtu kwa kichwa chake baya akaamua kupeleka kesi mahakamani. Sasa mimi governor, what I will not entertain ni mabrokers. Kuna watu ambao wanataka waaminike ati ya kwamba wako kwa sababu ya makesi.
Mi naamini Mungu. Naamini Mungu hutenda miujiza. Utasikia kesi zote zimetupiliwa kuanzia na Thursday ya CEOs na hiyo ingine. Tuweze kuendelea. Na kama nia yako ni mzuri, Madam Governor, hakuna chochote watu watakuwa wanapanga juu yako kibaya kenye kitafaulu.
Angalia yule amechaguliwa MP in that constituency. Ukiona mwenye amechaguliwa MP ni kusema makeup ya hiyo constituency iko hivyo. Na mimi waziri yangu ako hivyo kwa wale walio wengi katika hiyo constituency. Hapo ni sawa? Hapo ni sawa? Ni mukunyitirira. Wengine mpaka wanasema ati niwapatie pesa watoe kesi kotini. Manyonete utuku. Murikitwo ni kibikibi. Nie. Ati waniweke baridi mimi. Wacha koti ichukue its turn, tunaheshimu makoti, wacha hiyo process iende through the court, but I will not be blackmailed, I will not be intimidated, and I will do what is right for the people of Nakuru.